Hali gani mtazamaji wa Lokoma TV, jina langu naitwa Tatu Kipepe, malkia wa Uswazi, jeshi bao kungu fulimu fulimu, roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Kama ilivyokuwa ada yangu, huwa siishii majambo na Waswahili wenzangu. Leo niko na mama yangu ambaye yani ukimuona tu kwanza lazima ufurahi, maana anafurahisha. Hata kama ukiwa unaangalia tamthilia, basi ukiona tu sura yake lazima pia itakuvutia. Huyu anajulikana kama Bi Star. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, habari yako?
Nzuri.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Asante mwanangu.
Aya, sawa. Mashabiki wanataka kujua, je, ule uhalisia wako ambao unachezaga kwenye Kombolela, kwenye Mama Kimbo, Mchongo, ni maisha yako halisi ama?
Pale hakuna maisha yangu halisi hata moja. Ehe, kwa sababu Kombolela, zahanati ya kijiji na zingine nyingi nimecheza, kwa maana ya pamoja na hiyo mchongo, sina huo uhalisia, sina huo ukorofi, afu sina hayo mambo kama ya kwenye mchongo. Huo ni mchongo.
Ila maneno yapo.
Maneno yapo, mwenye mwandishi ndo ananipa maneno.
Lakini sikuna ule uzalishaji.
Uzalishaji upo. Nazalisha ili mwenye kazi au mwenye kazi nyingine aweze kunichukua. Si unajua kazi moja huanzisha nyingine.
Ni kweli. Sawa. Basi katika safari yako ya sanaa ni mambo mangapi ambayo yani changamoto ambazo unakutana nazo ambazo pia hata mtu ukimwambia anaweza, yani tuseme labda kwa mfano kuna zile changamoto unazokutana nazo kwenye kazi ya sanaa, lakini kuna mtu kama ukimwambia anaona kama unamhadisia labda story ya kufikirika. Umeshakutana na hizo situation?
Hapana, yani tuseme labda mtu anaweza akakuuliza maswali, bwana kuna hiki, kuna hiki, labda kama unavyoniuliza wewe. Hivi unaishije labda na watu majirani zako, na ukorofi nini. Kwa hiyo inabidi changamoto unazozipata ni hizo, yani mtu kukuogopa na akikuuliza maswali unamjibu, lakini wapo wanaoamini, wapo wasioamini.
Na kuna baadhi ya majirani zako ambao wakiona kazi zako hivi mtaani wanakuogopa.
Majirani zangu yani wameshanizoea kwa sababu mimi hapa ni kama mtani wao sana, kila jirani wananijua, ila ndugu zao ndo wanaouliza maswali. Yule mtu mnakaa naye kweli vizuri? Au jamani mnakaa na Bi Star, ngoja jamani siku niende nipeleke nipeleke nipeleke. Kwa hiyo mtu akija kuniona ananiona niko tofauti na vile ninavyocheza.
Na tukiangalia kabla kwenye tamthilia ya Kombolela, ulicheza kama mama ambaye yani anamshawishi mwanae kufanya vitu ambavyo sio sawa. Wewe unawazungumziaje wazazi wa namna ile?
Ni wazazi ovyo. Kwa sababu kwa muda huo unaona kuna faida kwa muda huo, lakini Mwenyezi Mungu akikupa maisha marefu utaona hasara baadaye. Hasara ni kwako, kwa yule mtoto, kwa sababu lengo la mzazi upate mtoto umlee kwa mazingira mazuri, baadaye hata asipokusaidia atajisaidia yeye mwenyewe. Lakini kwa malezi yale utamlea mtoto miaka yote, utalea na mtoto wake miaka yote. Japokuwa kumlea mjukuu sio mbaya, lakini inategemea mjukuu kwa bibi anakuja kama yani tuseme mazingira ya kuchangamsha, namtaka mjukuu wangu, lakini swala la malezi mazima na mambo mengine ya malezi kama ulomlea mtoto anakuwa na wazazi wake.
Kwenye mazingira gani?
Wewe unakaa naye tu kama kukuchangamsha.
Na kwa hilo swala la kulea wajukuu, kuna baadhi ya watu ambao yani wanapenda sana kuzalia nyumbani. Wewe unawazungumzieje hao mabinti? Yaani mtu anahangaika mimba zote analelea nyumbani, wanaenda kujazana.
Ile mimi nasema wajihadhari, japokuwa watoto ni baraka. Wajihadhari sana, yani asijiwekee mbele sana kwenye hilo swala. Inaweza ikawa bahati nzuri, bahati kwa makusudi au kwa bahati mbaya.
Yaani mwingine anafanya makusudi, yani anashindana. Akiona msichana mwenzake ana mtoto, naye anataka kushindana.
Mimi niwapongeze kwa sababu mwisho wa siku yeye ni familia yake, lakini mateso anayapata mwenyewe.
Sawa. Lakini pia kwenye kazi ya Mchongo umecheza kama nani?
Pili Maboga, aka Pili Maboga.
Nani? Pili Maboga.
Lakini kule anatumia Shani akiwa na mimi. Lakini kule alikoenda kutengeneza mchongo wa mtoto wa kiume anajiita Shaniel.
Sawa, kule karakta yako umecheza kama mama ambaye uko na kijana mdogo sana. Na tunaona hiyo ni issue ambayo inaendelea sana hata katika maisha yetu ya uhalisia. Wewe unawazungumziaje baadhi ya watu kama hao?
Hata sijui nisemeje. Hayo ndo machaguo yao.
Kama ulivyochagua.
Kuingilia uhuru binafsi wa mtu ni mtihani. Ila mimi yani nawashauri kama ana faida kwake Sawa, anaweza akawa mtoto mdogo labda ana akili za kiutu uzima. Kama unaweza kawa na mtu mzima naye pia ana akili za kitoto akakukera. Kwa hiyo anaona kama anaona na faida kwake, akae naye, lakini amuongoze kimaadili ya kiutu uzima. Yaani sio yeye sasa atekwe awe anafanya kituko anaonekana kama mtoto mdogo.
Anajizima data.
Ajizima data mwenzangu.
Kwa nataka kusema kwa mfano kama Zari saizi issue inayoendelea na ule mtoto mdogo ile sio sawa.
Sawa kwa faida yake mwenyewe.
Kwa manufaa yake yeye mwenyewe.
Kwa manufaa yake, uhuru binafsi, huwezi kujua ndani ya nafsi yake anakerwa vipi kwenye mapenzi. Labda pale ndo tulizo la mapenzi yake. Sasa kwa hiyo huwezi kumpangia mtu kwenye maisha. Kikubwa mtu asivuke mipaka.
Sawa. Na katika kazi ya sanaa ya uigizaji wanasema hasa katika wanawake huwa mnapitia changamoto nyingi sana. Ni changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo?
Mimi binafsi nazisikia tu, kwangu sijaziona hizo changamoto. Nazisikia tu, huwezi kucheza, labda producer au labda wale crew mmoja wapo, ehe.
Director.
Yaani wewe hutocheza nitakupa sini hivi. Nasikia kwenye masikio ya watu.
Lakini hujakutana na changamoto za namna hiyo.
Sijakutana nayo na ushahidi sina.
Na ushahidi pia huna.
Ushahidi pia sina. Lakini nasikia kama hivyo vitu vipo, hivyo vinafanyika, lakini kama nikivisikia, kwa sababu labda binti anakuhadisia, sina ushahidi navyo kumsikia yule mtu, lakini binti anakuhadisia, mimi ninachomuasa fata sanaa, namwambia hapa nilipo mimi sijafanya hicho kitu na mimi ni msanii mpaka leo.
Na kuna wale ambao huwa wanakata tamaa mapema. Mtu labda anaweza akawa ameanza na miezi miwili au mitatu lakini anakata tamaa, unawaambieje? Sababu kuna watu wengi ambao wanatamani kufanya lakini sasa uvumilivu hawana.
Bwana, sanaa ni safari ndefu sana. Na kwa sanaa yetu ya Tanzania ni mchezo wa bahati nasibu. Mimi nimeanza toka mwaka 98.
Mwaka 98.
98 kwenye kikundi kidogo, mnabeba ngoma, mnatembea kwa miguu, umeelewa eh? Lakini mwaka 2000 ndo nikaingia kwenye mambo ya runinga kwa maana ya Kaole.
Kwa 98 umekuwa unafanya sanaa ya maigizo pia.
2000. Maigizo, ngoma, kwaya, taarabu, yani hivyo vitu tofauti.
Tofauti.
Kundi moja linaitwa Tandale Modern Taarabu au Tandale Modern Theater. Ndo nilikuwa huko, ndo nilikotokea, lakini ni mwaka 2000 ndo nikaingia Kaole, uigizaji rasmi Kaole.
Rasmi kwenye uigizaji.
Lakini kwa bahati nzuri mimi nilivyofika tu basi nyota yangu iling'aa. Nilipendwa kwa vile vitu ambavyo ninavyo vifanya.
Umeingia na nyota yako yenye mng'ao, nyota ya mbalamwezi.
Nyota limeendana na jina lake. Lakini mimi niseme labda kwanza hiyo inakuwa ni kipaji. Vipaji viko vya aina nyingi sana. Kuna kipaji cha kujifunza, kuna kipaji cha kusomea, cha kuzaliwa nacho by nature.
Zaliwa nacho by nature.
Alafu status yako ya maisha, yani ulikotokea.
Ya nyuma.
Mimi nina status nzuri sana, nimeishi sana kijijini. Ehe. Mimi nimeishi na mama wa kufikia. Nimeishi na mamangu mzazi, nimeishi na ndugu. Nikiwa mdogo nilikuwa nikisikia tu huyu ndugu yako lazima niende nikananii, yani lazima niende nikamuone huyo ndugu, yani huyu ndugu wa mama anafananaje, au ndugu wa baba. Kwa hiyo mimi nilihamahama nyumba nyingi na nimekaa na watu wakorofi wengi.
Ndio maana pia ukajifunza hata ukorofi.
Hiyo sasa ndo naipatia faida sasa.
Na ukorofi ambao ulikuwa unakutana nao, wanasemaga kukaa na mama akufikia wengi wana manyanyaso, ni kweli?
Unajua ukiwa mtoto kila kitu utaitwa unanyanyaswa. Siku yao na manyanyaso.
Au ndo kuna yale malezi pia, mtoto akiambiwa fanya hivi anaona ananyanyaswa.
Mimi niseme na malezi pia yanachangia. Mimi baba yangu alikuwa mtu wa kudekeza kiukweli. Mimi ni mtoto wa kwanza. Chochote.
Kwa umedeka sana.
Kwa baba nimedeka sana, ila wa kumdekea upande wa mama sikumpata. Kwa baba ukiwa mtoto unaona kama baba ndo mtu mzuri sana kuliko mama. Kumbe mama naye anakulea malezi ya baadaye.
Ya baadaye.
Lakini mimi nilikuwa nikililia nyama buchani nikanunuliwe, lazima nije kupika kwenye makopo nyama. Sasa mama akufikia unamfanyia hivyo, atanunua, lakini sasa yani akiondoka babako lazima utasema, na ukisema unasema mboni baba kaondoka ndo ananisema. Yani
Unaona kama unanyanyaswa, kumbe unafunzwa.
Unafunzwa. Mimi nimepata mafunzo mengi sana ya maisha. Kwa hiyo sijui character gani utanipa mimi nitashindwa kuicheza.
Kwa ni maisha yote ambayo uliyaishi.
Mimi nimeishi maisha yote, ya raha, ya manyanyaso, ya majirani kuona hivi na hivi, ya mateso, ya mambo mengi. Na kutokana na umri nilionao basi nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nawaambia wanaotaka kuingia kwenye hii sanaa, uvumilivu unatakiwa kwanza, wawe na kitu cha ziada cha kuingizia pesa.
Wasitegemee sanaa peke yake.
Utaichukia sanaa, utaichukia. Mimi hapa nilipo nafanya sanaa, ndio kila kazi nipo, lakini bado niko shamba nalima. Umenielewa eh? Bado mjasiriamali, natengeneza masabuni, natengeneza hiki, najihangaisha, nashona nguo.
Sasa kuna wale wengine ambao wanategemea, ni wanaamini kwamba sanaa ndo kitu pekee ambacho yani akikifanya ndo atafanikiwa.
Umeona? Kitawatesa. Mimi toka mwaka 2000 tuseme ndo naanza kuingia kwenye mambo ya maigizo, uigizaji, mpaka sasa hivi 2000 na ngapi?
Uigizaji. Na 23.
20 ishirini na ngapi? Miaka
Mingi sana, miaka 10, 20, 10 na 20 na 23 tangu 2000.
23. 23 toka 2000. Lakini ukirudi nyuma 98 nina miaka mingi sana.
Na ni kazi nyingi pia umezifanya.
Kazi nyingi sana, lakini nyingi nilikuwa natengeneza jina. Labda miaka mitatu minne hivi ndo naweza kushika hela ya sanaa sasa hivi.